Rais William Ruto hii leo amepokea na kukubali hati za uteuzi wa majina ya mabalozi wapya wanne kutoka mataifa mbalimbali katika ikulu ya Nairobi. Mabalozi hao wanne wanawakilisha mataifa ya Netherlands, Uswizi, Cote d'Ivoire na Mali. Roni Mathenge anatujuza zaidi.
Mapema siku ya Jumatano katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto apokea rasmi hati za mabalozi wanne walioteuliwa kuwakilisha mataifa yao nchini Kenya. Wanne hao waliochaguliwa kuwa mabalozi wapya nchini Kenya kutoka ufalme wa Uholanzi, taifa la Uswizi, Ivory Coast na taifa la Mali. Balozi wa Uholanzi Henk Jan Bolker akizungumza katika jukwaa hilo alisema hatua hii ni mojawapo ya kuimarisha uhusiano baina ya taifa la Uholanzi na Kenya.
Years, the focus was very much on development cooperation. Today, that element is still there, but our attention has shifted considerably to trade and investment. This is a reflection of the remarkable economic development of Kenya during the past decades. More than 150 Dutch companies are present in Kenya, creating tens of thousands of jobs, and we are in the top three of your trading partners.
Kwa upande wake, balozi wa Uswizi Mirko Giuletti alisema ipo haja ya jiji kuu la Nairobi kuimarisha sekta ya biashara ambayo itakuwa njia mwafaka ya kuvutia wawekezaji kutoka taifa hilo hadi humu nchini. Mirko aliongezea kwamba kwa kuweka mikakati kambe ya ukuaji wa biashara kuimarisha uchumi wa taifa hayo mawili.
So I would like to give priority to three areas. Promoting trade. For Switzerland, Kenya is an important and promising economic and trading partner. Swiss companies already have a strong ties in Kenya with about 60 companies with a link to Switzerland, both multinationals as well as small and medium-sized enterprises. Together, we should intensify our ties by actively promoting bilateral trade relations.
Mais Enio, balozi wa Cote d'Ivoire, alionyesha azma yake katika kupanua miradi mikubwa ambayo nchi hizi mbili zinashirikiana ikiwa na lengo la kufufua uhusiano thabiti ambao Kenya na Cote d'Ivoire wamekuwa nayo kwa muda mrefu.
Your Excellency, Mr. President, our two countries have enormous projects ahead of them. Under the enlightened leadership of Your Excellency and your brother, the President of the Republic of Cote d'Ivoire, with a view to revitalizing the Abidjan-Nairobi axis in terms of hopeful development. In conclusion, Excellency, Mr. President, I would like to count.
Madu Diallo ambaye ni balozi aliyeteuliwa kuwakilisha taifa la Mali alimrai Rais William Ruto kusaidia taifa la Mali kujikwamulia katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS na kuwasaidia kuunda jumuiya mpya ili kuhusisha nchi za Sahel kama vile Burkina Faso na Niger.
And the decision to withdraw with immediate effect from ECOWAS. As you know, the government of the Republic of Mali has decided to break its diplomatic relation with Ukraine because some officials of this country openly supported international terrorism following an attack perpetrated against Malian armed forces.
Baada ya kuidhinishwa rasmi kwa majina ya mabalozi hao wanne katika ikulu ya Nairobi, kilichobaki ni kuona utendakazi wao ili kuimarisha uhusiano baina ya mataifa hayo ya Kenya. Roni Mathenge, Runinga ya KU.